Imefungwa hapa. Na venye nang'ang'ana kupitia hapa juu na mtu akiwa nje anaona ni kama geti imefungwa. Wacha ni confirm. Haya, na ni kweli haijafungwa, wacha niingie officially. Ah, kumbe uko huko juu. Hayafika.
Bado.
Hata safi.
Hera
Sawa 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 basi.
fika hivyo, rada ni safi, rada ni safi.
Poa poa poa. Mr. Leo kina profesa amesema.
Mimi sijaribu muulize.
Sasa nikiingia nimuulize.
Muulize, muulize.
Oi, profesa. So profesa, nikishaingia ndani ya hiyo ploti, nitaingiaje kwa nyumba ya huyu mtu na sitakuwa na funguo?
Utapitia kwa dirisha juu dirisha yake inakuanga open.
Ah.
Profesa, how sure hiyo dirisha itakuwa open?
Yeah, how sure are you?
So, I'm sure because tunaenda kuiba kwa mwizi.
Kwa mwizi. Kwa mwizi. Ai.
Kwa mwizi?
That is
Yeah, I did my investigations and I found out that huyo mwizi anaendanga anaiba usiku, anaacha dirisha open.
Aya, kumaanisha dirisha itakuwa imefunguliwa.
Ndio.
Mwizi akiiba kwa wenyewe, hata hapo tuna makosa mbele ya Mungu.
Na sisi tunaiba kwake.
Tit for tat is a fair game. Professor, I like your wisdom.
Yeah.
Ha ha ha. Kwa hivyo nitapitia kwa dirisha.
Yeah.
Thank you. Oh, profesa alisema nipitie kwa dirisha ati haitakuwa imefungwa. Na si dirisha yake ndio hii. Let me confirm. Wow, kumbe ni ukweli. Haya. Hey, acha ni. Kumbe nimeacha masikio nje. Au ni mtambo wa mawasiliano. Na sasa profesa, nikiona niyo nyumba ni nyumba nitakuwa natoa hizo vitu kwa dirisha napatia maembe akiwa hapo nje nazipeleka ndani ya gari.
Hapana, that is very risky because haujui huyo mwizi anakuja saa ngapi. Anaweza kuja anytime.
So professor, what am I going to do?
What you are going to do, utachukua hizo vitu zenye umeiba uweke kwa gunia.
Kunia.
Profesa, akiweka ndani ya gunia atatoaje hapo kwa nyumba?
Na nitazitoaje? Na nitatoaje kwa nyumba?
Utangoja mwizi akuje.
Atanikoje mwizi, weka inagoma.
Shut up. Shut up. Shut up.
Nimesha tap basi.
You are going to do as I say.
Sawa sawa mkubwa.
Yeah.
Utangoja mwizi akuje afungue mlango. Akishafungua upite na hizo vitu hapo. Kama tu amesimama hapo na hata notice.
Ah, hey, professor, that is impossible. How? It is impossible.
Kadusko, hapo umenena.
Kama wanaume 10 mapengo.
Profesa, you are joking.
You are joking.
Atapita aje hapo ndio mtu ako hapo? Si atakuona?
Ataniona obvious.
Ama atatumia madawa?
Especially Kamote kutoka Ukambani.
Vaa Kitui?
No, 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 no. Vau Machakos kazozeni kwa Mutinda. Professor, we are not invisible, so it is impossible.
You are not invisible, but it is possible.
Possible?
How?
How is it possible?
How?
Huo mtu akinishika huko ndani lazima ataniua.
Hivyo.
Lazima ataniua.
Hata kuua, you are going to use plan Jesus.
Plan Jesus.
Kiplan Jesus. Plan Jesus?
Plan Jesus.
Plan hata kofia imeshtuka ikaanguka. Plan Jesus ndio gani hiyo?
Plan Jesus. Hello Kadusko. Hello Kadusko. Hello Kadusko. Hello Kadusko. Wezi ni kuingia naingia. Haya, umemaliza kuweka kila kitu ndani ya gunia. It's time now to activate Plan Jesus. Apply Plan Jesus. You are on your own now.
Hey, asante kwa kunifungulia ndugu yangu. Asante.
Ndugu yako, we ni nani?
Mimi
We ni nani?
usiniue, usiniue boss, usiniue.
We ni nani? Kuja.
Mimi si mwizi, mimi si mwizi boss.
We si mwizi, we ni nani?
Mimi baba boss usiniue, mimi si mwizi, mimi si mwizi.
We si mwizi, we ni nani?
Mimi ni Yesu, si nilisemanga ndarudi kama mwizi, ndio nimerudi sasa. Usiniue, usiniue.
Ati Yesu?
Hata tumekuja na Abraham. Ndio huyo, ndio nyuma yako Abraham.
Abraham?
Ndio nyuma yako, ndio huyo. Si nimekwambia dunia ni kuishi inaisha ndugu yangu, tubu dhambi. Tubu dhambi utauona ufalme wa mbinguni. Anza kutubu dhambi, tubu dhambi kabisa ndugu yangu. Tubu dhambi, tubu dhambi na utauona ufalme wa mbinguni ndugu yangu. Tubu uone ufalme wa mbinguni. Tubu utaingia mbinguni direct. Tubu dhambi kabisa, tubu dhambi. Unapotubu dhambi na kwambia dhambi zako zinaisha na dhambi zako zinaisha ndivyo vitu zako zinaisha kwa nyumba. Haleluya. Tubu dhambi kabisa ndugu yangu. Tubu dhambi, tubu dhambi, tubu dhambi, tubu dhambi haraka haraka, tubu dhambi. Wewe utaingia mbinguni direct, hautaulizwa kitu. Tubu dhambi kabisa ndugu yangu.
Sasa hiyo plan Jesus tukiitumia na iweka utu vizuri, huo mtu ingie box aanze kutubu dhambi. What if afungue macho apate tukimwibia na kona bunduki? Si atatua.
Akifungua macho, hujua atahanda mmoja wenu na jaribu kumuua.
Ah, so utafanya nini? Nini?
We are going to use plan chicken.
Plan chicken? Plan goko koko koko.
Plan chicken. Plan chicken.
Professor, plan chicken tuiapply sasa?
Plan chicken.
Maembe, bring me the box.
Yeah.
Maembe, leta hiyo box, harakisha ama nikuume.
Remove it.
Haya, professor, kumbe ni kangoko. Haya. So professor, how are you going to use this ngoko?
Huyo mwizi ni Mluya.
Tini Muluya. Kwa hivyo utatumia kuku kumdistract. Professor, you are very wise. I like your wisdom.
Thank you.
Unajaribu kuniibia?
Hapana, hapana.
Usimue.
Mnajaribu kufanya nini?
Usimue.
Hapana.
Kuja hapa, nisimuue kwa nini?
Usimue. Usimue.
Hapana.
Usimuue mtoto wako.
Namuua.
Usimue.
Nisimuue kwa nini?
Ukimwona mimi na mtoto wako, najua unakapenda.
Nisimu
I know you love this. Ndakanyonga.
Aki usiku sako mpoka.
Nitaiua. Mwachilie.
Usiku sako Aki usiku sako mpoka.
I know you love it. Nitaikata. Mwachilie.
Usiku sako mpoka.
Mwachilie ama nikate. I know you love this. This is your weakness.
Utasalenda. Usiku sako mpoka.
Mwachilie basi. Mwachilie. Mwachilie. Waluya kuku itawaua. Endelea kutubu dhambi wewe, endelea na kazi. Tubu dhambi. Mboka kitu gani? Toka na zote.
Usiku sako mpoka.
Siku cha yako mboka.